الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول المولى الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم، قال قائل منهم: كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم، فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا، إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika darsa yetu iliyopita tulikomea katika aya ya 20 ya Suratul Qasas, afwan, ya Suratul Kahf. Na katika mazungumzo yetu ya jana tulisimulia kile kisa kizima cha Ashabil Kahf kama kilivyoelezwa na baadhi ya mufassirini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tulizozisoma anasema hivi: wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, na kwa namna hiyo tuliwazindua ili waulizane baina yao. Qala qailun minhum, akasema msemaji katika wao, kam labithtum, mmekaa muda gani? Kwa maana mmelala muda gani? Qalu labithna yawman au ba'dha yawmin, wenzake wakajibu kwa kusema tumekaa, kwa maana tumelala siku moja nzima au sehemu katika siku. Haya ndiyo yaliokuwa majibu yao. Kisha qalu, wakasema rabbukum a'lamu bima labithtum, Mola wenu mlezi ndiye anayejua zaidi muda mlokaa. Fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi, basi mtumeni mmoja wenu kwa fedha zenu hizi, ila almadinati, aende mjini, kwa sababu hapa ni nje ya mji, aende mjini. Falyanzur, na atizame, atafute, ayuha azka ta'aman, ni chakula gani ambacho ni tohara zaidi, ni safi zaidi, chakula ambacho si haramu wala si najis. Falyatikum birizqin minhu, akuleteeni riziki kutokana na chakula hicho. Waliyatalattaf, na aende kwa hikma, kwa umakini, asiende waziwazi kwa kuhofia kwamba anaweza kukamatwa kwa sababu walitoroka.
Wala yushiranna bikum ahada, na wala asimhisishe yoyote juu ya wenzake waliobaki katika pango. Kisha tukasoma aya inayosema innahum in yadhharu alaykum, hakika mabwana wale wakikutokeeni wakatambua kwamba nyie ndio wale mliokimbia kwa kutangaza tauhidi na kukataa shirki, yarjumukum, watakupigeni mawe mpaka mfe, au yuidukum fi millatihim, au watakurejesheni katika mila yao, kwa maana katika shirki. Walan tuflihu idhan abada, na ikiwa watakurejesheni katika mila yao, mila ya shirki, kwa hivyo basi hamtofaulu tena, hamtofaulu kamwe, kwa sababu yale malengo yenu yatakuwa hayakutimia. Hapa ndipo tulipokomea katika mazungumzo yetu yaliyopita, lakini tukaona masimulizi ya kisa chenyewe mpaka kufikia hadi pale walipoamka na wakaulizana, na kisha wakamtuma mmoja wao, na huyu aliyetumwa sasa kishatoka katika pango, anaelekea dukani kwenda kununua chochote au ni hotelini, vyovyote vile, lakini anunue kile cha kuliwa. Mjadala hapa ni mrefu usiokuwa na maana wa kwamba alikwenda kununua nini, mkate au alikwenda kununua zabibu au alikwenda kununua chakula gani, lakini si muhimu kufahamu kile alichokwenda kukinunua, lakini ni chakula kinachotakiwa kiwe ni tohara na vile vile kisiwe cha haramu. Katika tafsiru al-Qurtubi kuna riwaya zinazopokelewa kutoka kwa Ibn Abbas kwamba maksudio ya azka taaman, chakula safi, manake ni chakula kinachotokana na mnyama aliyechinjwa kwa njia ya halali, lakini vile vile pakasemo mengine. Sasa si tulikomea katika safari ya yule aliyetumwa kwenda kununua chakula na mshangao alokuwa akishangaa kwa kuona ule mji ulivyobadilika na watu wake walivyobadilika na namna vile ambavyo wale watu walivyokuwa wakimshangaa yeye, namna alivyovaa na muonekano wake ni muonekano wa watu wa zamani sana, kana kwamba mtu kashushwa, si mtu ambaye anafanana na wenzake. Kwa hivyo kila mmoja akimshangaa mwingine. Ndipo tuliposema kwamba hatima ya ule mshangao ilikomea pale alipotoa zile fedha ili anunue chakula. Yule muuzaji akizitizama anaona kwamba ni fedha za zamani sana, lakini imma inasemwa imma zina picha ya yule Dakianus mfalme wa miaka kiasi 300 iliyopita, au zina jina la yule mfalme wa miaka hiyo. Kwa hivyo alipozitizama watu wakaanza kuvuta habari za kihistoria na masimulizi ya wazee, kwa sababu masimulizi yale yalikuwa ni sehemu katika utamaduni wao. Sasa kila familia inasimulia watoto na vizazi na vizazi, vikawa vina taarifa ile ya watu waliotoweka kwa sababu hii. Sasa kabla hatujaendelea katika maelezo hapa, tulisema kwamba maelezo yenye nguvu baina ya mufassirina wengi kwamba mabwana hawa ni mabwana waliokuwepo katika muda baina ya Musa, Isa alayhi salam na Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban, na miaka imetajwa kwamba ni miaka 200 na sasa baadhi wamefuatilia na kusema kwamba huyu mfalme Dakianus alitawala mwaka 249 mpaka 251 AD, yani BK kwa lugha nyingine, baada ya Kristo.
Na kwamba hii jamii ilikuwa ni jamii ya Kikristo inamfuata Isa alayhi salam, na ndiyo maana moja katika maana ya Arraqimi tumeona moja katika maana zake ni maandishi yaliyoandika sheria za Nabii Isa alayhi salam. Na mfalme huyu anasema kwamba ni mfalme katika wafalme waliokuwa chini ya mamlaka ya Kirumi. Sasa Warumi mwanzoni mwa utawala wao, ile empire yao, walikuwa ni maadui wakubwa sana wa waumini. Wale waumini wa Mwenyezi Mungu hawakutakiwa katika utawala wa Kirumi. Ukristo ulikuwa hautakiwi katika utawala wa Kirumi. Tunafahamu kwamba historia inatufundisha kwamba kuanzia mwaka 305, wengine wanasema 312, ndio mfalme anayejulikana kwa jina la Constantine ndiye ambaye alianza moja kwa moja kuifanya Roman Empire kuwa chini ya utawala wa kanisa. Lakini kabla ya hapo, tangu Nabii Isa alayhi salamu alipozaliwa na kuwa ni mtume mpaka kufikia miaka 300 na Ukristo ulikuwa hautakiwi katika utawala wa Kirumi. Moja katika maelezo ya kwa nini Nabii Isa alayhi salamu alisema ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu, ni kwa sababu walitaka kumfitinisha na dola, kusema kwamba huyu anapinga kodi, yeye anatangaza kodi yake nyingine, anatangaza zaka. Kwa hivyo walitaka kumfitinisha Nabii Isa alayhi salam na dola ya Kirumi. Kwa hivyo Nabii Isa akasema yale ya Kaisari mpeni na ya Mungu pia mpeni. Kwa hivyo kama ni kodi toeni, lakini vile vile na zaka zenu mzitoe. Kwa hivyo Nabii Isa hakuwa salama katika dola ya Kirumi, na wale waliomwamini Nabii Isa na Ukristo haukukubalika na dola ya Kirumi mpaka alipokuja mfalme Constantine. Hii inafahamika kihistoria, na ndiyo maana tutaona kwamba huyu mfalme sasa aliyekwepo baada ya kuzinduka Ahlul Ashabil Kahfi, huyu mfalme alikuwa ni mfalme anayemkubali Isa, alikuwa na imani. Lakini yule mfalme Dakianus aliyekwepo pindi walipotoweka alikuwa ni dhalim, hamkubali Isa wala hakubali unasara. Lakini baada ya hapo dola ya Kirumi ikawa sasa ni dola inayokubali Ukristo na ikawa ni dola iliyojengeka katika misingi ya kiimani. Haya ni miongoni mwa yanayoelezwa. Kwa hivyo tuliona kwamba bwana huyu kafika katika eneo la kununua chakula. Sheikh Makarim Shirazi anaendelea kwa kusema, baada ya mazingira yale ya kutoa zile fedha na watu kumshangaa na yeye kushangaa, jambo lile lilikusanya watu. Watu waliambizana haraka haraka, wakakusanyika watu, ikawa ni mshangao na kuulizana. Kwa hiyo anasema hadhihi alqadhiya kana laha sada kalqumbulati fil madina, swala hili, kadhia hii ikawa ina sauti kubwa katika jamii ile kama vile kombora, kwa maana ya kwamba ikafika kwa kila mtu kwamba kuna bwana mmoja hivi na hivi na hivi, isije ikawa ndio wale tunaosimuliwa. Waqad intaqalat ubra al-alsuni ila jami'i al-amakin, ikaenea taarifa hii kwa katika pande zote za mji ule. Anasema baadhi ya muarrikhin, waandishi wa historia, wanasema kwamba inna hukumata almadinati kanat biyadin hakimin salihin wa mu'min. Wakati huo sasa katika mji ule, yule mtawala alikuwa ni mwadilifu na ni mu'min, si yule ambaye wao walimkimbia. Sasa huyu ni mu'min, na kama tulivyosema kwamba bado utawala na himaya ni ya Kirumi, kwa sababu ilichukua muda mrefu himaya ya Kirumi, na kwa hakika dola ya Kirumi imeishia mwishowe kabisa, imeangushwa na jeshi la Kiislamu katika vita vya Warumi na Waislamu.
Kwa hivyo ilikwenda sana mpaka kufikia katika zama za Mtume, bali baada ya Mtume vile vile kidogo. Na taban kuanguka kwa empire huwa si mara moja, inakuwa ni mchakato, ni process. Wanapoteza taratibu nguvu zao na hatimaye wanaanguka moja kwa moja. Kwa hivyo wakati wa Mtume bado walikuwa na nguvu, na wakati wa Mtume ni karne ya sita. Mtume sallallahu alaihi wa alihi alizaliwa karne ya sita, kama tunavyosema kila mara, mwaka 570. Kwa hivyo utawala wa Kirumi uliendelea mpaka wakati huo. Ili mradi panasema kwamba huyu mtawala wa zama hizi za kuzinduka Ashabul Kahfi, yeye alikuwa ni mu'min na ni mwadilifu. Kwa hivyo anasema ikawa ni mwenye kuwapokea vizuri, hakuwapokea vibaya. Lakini baada ya mazingira yale, bwana yule alirudi kuelekea katika pango na akafuatwa na watu. Umma wa watu ukawa unamfuata yule bwana, na yeye anaelekea katika pango katika hali ya kutahayari, mpaka alipofika katika mlango wa pango akaingia ndani. Na katika umma ule panasemwa kwamba na yule mfalme alikuwa miongoni mwa wanaomfuata yule bwana. Lakini alipoingia katika pango, hawa mabwana wengine walihofu kuingia, waliona hapa si mahali pa kawaida, madhali watu wenyewe si wa kawaida na mahali pao ni hapa, wakaishia mlangoni, wakahofu kuingia. Sasa ndipo tutakapoona kwamba riwaya za mufassiruna wengi wanasema kwamba baada ya kuingia yeye katika pango, aliwasimulia wenzake kwamba taarifa zilizokuwa nje ni taarifa nyingine kabisa. Sisi hatukulala siku moja au sehemu katika siku. Sisi tuko katika ulimwengu mwingine kabisa, niliyoyaona huko ni mengine. Katika hali kama hiyo, kuna maelezo ya Imam Sadiq na maelezo ya Imam Ali vile vile katika tafsiri al-Amthal. Hatutaki kuyasoma yote ili kuokoa muda. Panasemwa kwamba baada ya kugundua kwamba kizazi chao hakipo tena, hakuna ndugu, hakuna jamaa, hakuna marafiki, basi walichokiomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba Mwenyezi Mungu awachukue. Hawana hamu tena ya kuweza kuendelea kuishi katika mazingira hayo. Ni sawasawa na mtu ambaye amefikia utu uzima, ile generation yake yote imetoweka, hana rafiki, hana jamaa, hana mtu wa kumtembelea, hana mtu wa kumkumbusha hata ya zamani. Kwa hivyo ile raha ya maingiliano ya kijamii imetoweka pia. Kwa hivyo wakaomba rehma ya Mwenyezi Mungu hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawachukua. Lakini ndipo tutakapoona kwamba ni kitu gani kilichotokea baada ya hapo. Kwa hivyo anasema hivi, inna shakhsa alladhi ursila litahiyati at-ta'ami wa sharabihi aada bisur'ati ila al-kahfi wa akhbaru faqa'ahu bima jaa. Yule aliyetumwa anunue chakula alirudi haraka katika pango na kisha akawaeleza wenzake yale yaliyojiri. Waqad ta'ajjaba kullu minhum, wote wakashangazwa na habari hizo. Wa ba'da an alimu bifuqdani al-ahli wal auladi wal asdiqai wal ikhwani wa lam yabqa min ashabihim ahad, walipogundua kwamba ndugu, watoto, jamaa, marafiki wote wametoweka, hawapo na hajabaki yoyote katika hao, asbahat alhayatu binisbati ilayhim sa'batan lilghaya, wakaona maisha haya ni mazito sana katika hali hii. Kisha anasema fatalabu min alkhaliq jalla wa ala an yumitahum, wakamuomba Mwenyezi Mungu awafishe, wayantakiluna bidhalika ila jiwari rahmatihi wa hakadha wa hadha ma hadatha, ili waweze kuhamia katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hivi ndivyo masimulizi ya Ashabil Kahfi yalivyokuwa. Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema hivi, Wakadhalika a'tharna alaihim, na kwa namna hiyo a'tharna alaihim, tuliwajulisha watu juu ya hao bwana, kwa sababu wao walishauriana kwamba kutoka kwao, hasa yule anayetumwa kutoka kwake, kuwe ni kwa namna ya hikma na busara, watu wasijue. Lakini Mungu anasema kwa namna hiyo tuliwatambulisha watu juu ya hawa kwamba hawa ndio wale ashabul kahfi. Kwa hivyo Mungu alifichua makusudi jambo lao, japokuwa wao kwa kutokujua walilificha. Wakadhalika atharna alaihim, na kwa namna hiyo atharna alaihim, tuliwajulisha kwa watu, liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun, ili watu wajue kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kufufuliwa ni haki. Ikiwa kuna watu waliolazwa miaka 300 wakafufuliwa, basi hilo litamtia imani yule mwenye shaka kwamba kuna kufufuliwa, kuna kufa na kufufuliwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema tuliwajulisha kwa watu, tukawafanya watu wawafahamu, japokuwa wao walifanya kwa siri, ili watu wajue kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kufufuliwa ni haki, japokuwa hawakufa hawa, lakini kulazwa miaka 300 kisha kuamshwa kunafanana na kifo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema thumma ba'athnahum, kisha tukawazindua, lakini neno lilotumika ni kuwafufua, kwa sababu kulala huko kunafanana na kifo. Kwa hivyo hiyo ndio hikma, kwamba kisa chao Mungu kakusudia watu wajifunze, jamii ijifunze, ifahamu miad, iamini moja katika misingi mikuu ya dini, nayo ni kuamini siku ya malipo, kuamini kufufuliwa. Wa anna saata la raiba fiha, na watambue kwamba asaa, ile siku ya kiyama ya kufufuliwa ni haki vile vile. Ile saa ni haki, haina shaka ndani yake. Idh yatanazauna bainahum amrahum, pindi walipokuwa wakizozana baina yao katika jambo lao, jambo la wale ashabil kahfi. Kwa hivyo baina yao palikuwa na kuvutana kimaneno katika nini? Anasema faqalu bnu alaihim bunyanan, kundi la watu, kwa sababu tayari wamefika katika pango, washawaona, lakini wanahofu kuingia kutokana na mazingira ya pango lenyewe yanatisha, na watu wenyewe wameonekana kuwa watu wa ajabu. Kwa hivyo baada ya wao kuomba Mwenyezi Mungu awafishe wakafa, kilichobaki ni nini? Ni wale waliokaa nje wameshawashughulia na mabwana wale tena hawako hai, wakawa wanashauriana tufanye nini? Panasema mfalme alikuwa miongoni mwao. Sheikh Jawadi Mughni yeye anasema rai zilizokuwepo zilikuwa ni tatu, pengine ametegemea baadhi ya hadithi, lakini Qur'ani inataja rai mbili. Kwa hiyo Sheikh Mughni anasema rai ya kwanza ilikuwa sisi tuzibe tu huu mlango wa pango tuwaache huko. Rai ya pili ilikuwa la, tujenge jengo lolote tu litakalohifadhi historia, kwa maana ya kwamba hapa ndipo palitokea tukio fulani. Lakini watatu, kama tutakavyoona, walisema tufanye msikiti katika eneo hili, eneo tukufu, eneo ambalo watu watafanya ibada. Kwa hivyo Mungu anasema idh yatanazauna bainahum amrahum, pindi walipokuwa wakizozana wakivutana baina yao juu ya jambo lao hilo. Anasema faqalu, baadhi wakasema ubnu alaihim bunyan, tuwajengee jengo hawa bwana, hapa hapa tujenge jengo la kihistoria. Kisha wakasema rabbuhum a'lamu bihim, Mola wao mlezi ni mjuzi zaidi kwao, anawafahamu zaidi watu hawa.
Sisi tutosheke tu kujenga jengo tuende zetu. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, lakini wakasema wale walioshinda katika jambo lao, manake katika hoja zao, inaonyesha ilikuwa ni mjadala mkali kwamba tufanye nini. Lakini wale walioshinda katika mjadala ule wakasema hivi, lanattakhidhanna alaihim masjida, wallahi tutawafanyia hawa msikiti katika eneo hili. Sasa baadhi ya mufasirina wanasema hawa walishinda kwa sababu ilikuwa rai ya mfalme vile vile ni hiyo kwamba pafanywe msikiti, ili mradi Qur'ani imekomea hapo hapo. Ulijengwa msikiti wa sampuli gani? Upo haupo? Je, tukizunguka duniani tunaweza tukauona? Huo ni mjadala mwingine tena mrefu. Lakini baadhi ya mufasirina wanasema kwa umri huo wa karne takriban 17 au chini ya hapo kidogo, basi hata huo msikiti kama upo basi ni gofu tu, hautoonekana kama msikiti msikiti. Na ndio maana mjadala umekuwa mrefu kwamba ni wapi Ashabul Kahfi katika jiografia ya leo inakuwa lile pango katika eneo gani, katika nchi gani, mahala gani? Sheikh Makarim Shirazi kama tulivyosema, yeye katika tafsiri yake anamili zaidi kwamba eneo lile liko Uturuki, na ametaja baadhi ya maeneo katika nchi ya Uturuki. Na kwa hakika eneo hilo la Uturuki na Shamu zamani, kwa maana ya Syria, ni maeneo pia yalikuwa chini ya utawala wa Kirumi. Lakini kauli ya pili ambayo ameipa nafasi ya pili yeye ni kwamba eneo hili liko Jordan, katika nchi ya leo ijulikanayo kwa jina la Jordan. Lakini kuna maeneo mengine mengi yametajwa ambayo kwa hakika si muhimu kujua eneo. Ndio yale tuliyoyasema kwamba lau ingekuwa ni muhimu sana kufahamu eneo na kuna ibra, kuna mafunzo mtakayoyapata kwa kujua eneo, basi Mungu angelitaja. Lakini ndio utaona kile wanachokisema katika ulumi al-Quran, al-ihtimamatu al-qushuriyya, kule kujali mambo yasiyokuwa ya msingi. Kuna mijadala mirefu sana, si tu ya jina la mbwa, hata rangi ya mbwa. Alikuwa rangi gani? Alikuwa na mabakabaka au hana mabakabaka? Kwa hiyo jina lake lilikuwa ni jina gani? Majina ya Ashabi al-Kahfi ni majina gani? Mkubwa wao alikuwa jina lake ni jina gani? Ni nani aliyeuliza kam labithtu katika wao? Vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuvitaja na wala kwa hikma yake hakuona maana ya kuvitaja. Ndio tukasema kwamba nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, sisi tunakusimulia wewe Muhammad ahsana alqasas, viswa au masimulizi bora. Yani katika yale masimulizi tunateua maeneo bora ambayo yana manufaa, ama yale yasiyokuwa manufaa kama majina ya watu tu hatuna shida nayo. Ndio wanasema kwamba watu ambao ni werevu, ma intellectuals, huwa wanajadili idea na hawajadili watu. Ukiona watu wanajadili watu hawajadili mawazo yao, ni kuonyesha udogo wa akili zao. Lakini werevu wanajadili mitazamo na mawazo ya watu. Kwa hivyo hata akimchukia mtu hamchukii mtu kama mtu, bali anachukia mtazamo wake na mawazo yake. Qur'an ndio inajenga msingi huu. Na utaona mara nyingi hata katika aya za Qur'ani, kama tutakavyopiga mifano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoleta visa anapuuza kabisa kutaja majina ya wanaohusika. Allahumma illa wewe utafute katika hadithi mbalimbali uweze kujua walikuwa wakiitwa nani, kwa sababu lengo si majina yao, lengo ni yale mafunzo yanayopatikana, kwa sababu tukio linaweza kukaririwa likatokea kwa watu wengine katika maisha ya kijamii. Kutaja majina ni kulifunga tukio na watu wale tu. Kwa hivyo lile tukio litakuwa limefungwa na aina tu ya watu. Na mara nyingi sisi katika mijadala hukosea vile vile.
Mjadala umewekwa mezani, watu wanajadiliana juu ya hoja fulani. Wengine huhamia kuanza kujadiliana juu ya watu, mfupi, mweusi, sijui huko hivi. Kwa hivyo anamjadili namna alivyokuwa yule bwana wanajadiliana naye, jambo ambalo halijengi chochote. Kwa hivyo utaona mijadala huhamia katika matusi na kuanza kuzungumza maumbile ya mtu, sifa zake, ambapo sio msingi wa ule mjadala. Lakini watu wenye busara huishia katika ile hoja yenyewe, na watu wakaacha kutajwa zile sifa zao kwa sababu hazihusiki katika hoja. Sasa fikra hii vile vile anaitia nguvu sana Sheikh Sha'rawi katika maelezo yake. Ndio maana anasema ukirejea katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qala rajulun mu'minun min ali fir'aun yaktumu imana, akasema mtu muumini katika watu wa Firaun. Ni mtu gani? Hakumtaja Mwenyezi Mungu. Qala rajulun mu'min, na akasema mtu mu'min. Mtu gani huyo? Mungu hakumtaja. Yaktumu imana, aliyekuwa akificha imani yake, lakini anafanya kazi na Firaun. Sasa ukienda katika vitabu vya hadithi na tarikh, ndio atakutajia bwana wanasema alikuwa mfulani, lakini Mungu hakuona umuhimu wa kumtaja, bali alitaka tu uelewe kwamba kuna uwezekano wa mtu kuwa mu'min akaficha imani yake na akafanya kazi na taghut, lakini akafanya kazi zake kwa maslahi ya umma. Kwa hivyo alikuja akampa taarifa, mathalani Musa alayhi salam, innal malaa ya'tamirunaka liyaktuluk, jamaa wamekukalia kikao wanataka kukuua, kwa sababu yeye alikuwa anatakia, anaishi nao. Haya ndio mafunzo tu aliyotaka Mwenyezi Mungu. Ama alikuwa nani haikuwa muhimu. Kwa hivyo hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotufundisha. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin. Ni kina nani hao? Imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin. Mungu hakutaja majina yao, si kwamba hawakuwa na majina, walikuwa na majina, lakini Mungu anataka kutufunza tu kwamba hata mtu akiwa mtume anaweza kuwa na mke asi, inawezekana. Mfano ni Luti, mfano ni Nuh. Kwa hiyo inawezekana kwa wengine katika mitume, lakini akitaja majina watu watasema ni fulani na fulani, kwa hiyo tutaishia kwa fulani na fulani. Lakini ni kwamba kisa hiki, masimulizi haya yanaweza kutokea kwa mwingine yoyote yule. Ikiwa ni kung'ang'ania mahala tu, tutajifunga na mahala fulani, basi kisa hiki kitahusu mahali fulani tu, pengine hakiwezi kutokea. Na si kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masimulizi. Kwa hivyo imraata Nuhin hajatajwa jina lake. Sasa wewe fanya jitihada, miaka nenda rudi, unafanya bahthi. Bahthi ya nini? Nataka kujua jina la mraata Lut, jina la mraata Nuh. Kisha baada ya hapo, la yusmin wala yughni min jui, kujua kwake hakuna manufaa, kutokujua hakuna madhara. Na la ingekuwa muhimu Mwenyezi Mungu angetaja. Lakini alipokuja kwa Maryam ibnata Imran, Mwenyezi Mungu kataja jina kwa sababu kisa chake hakitakarrar, hakiwezi kurudiwa. Kisa cha kuzaa bila kuwa na mume kilikuwa ni special, kinamhusu mtu mmoja, Maryam. Kwa hivyo katajwa jina lake, na akitajwa watu waelewe kwamba ana kisa maalumu, hakiwezi kutokea tena kwa wengine, kinamhusu mtu mmoja. Lakini hivi vingine vinaweza kutokea, anaweza kuja mtume yoyote yule akawa na mke muovu, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemzungumza imraata Fir'aun, wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imraata. Tunamjua ni nani, lakini Mungu hakumtaja katika Qur'an, lakini tumemjua nje ya Qur'an, kwa sababu mfano ulikuwa ni kwamba panaweza kuwepo na mume dhalim, asi, muovu, lakini akawa na mke mu'mina. Visa hivi vinatakarrar, vipo sana, vinawezekana. Na wewe kama tulivyosoma jana, ukiwa na mke sampuli hiyo, Si lazima umwache, kama unaweza kumbadilisha jaiz, mitume wamekuwa nao. Lakini vile vile na mke anaweza kuwa muovu, kuwa mwema, akawa na mke, akawa na mume muovu sana. Visa hivi vinatakarrar, viko sana, na hii ni mifano tu inatolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo ndio sunna ya Qur'an, ndio utaratibu wa Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kwa kusema, qala alladhina ghalabu ala amrihim, wakasema wale walioshinda katika jambo lao, lanattakhidhanna alayhim masjida, wallahi tutawafanyia msikiti hawa, maanake tutajenga msikiti hapa. Hapa kuna ikhtilafu, ina maelezo mengi, hatuna haja ya kupoteza muda sana, lakini kwa mukhtasar, ikhtilafu iliyokuwepo ni kwamba je, inajuzu kujengea makaburi? Sawa sawa ni kuyajenga yenyewe tu ukayanyanyua, au ukajenga hata nyumba ya ibada. Waislamu wengi wanaoamini kwamba ni jaiz, inajuzu, moja katika hoja zao kubwa ni kauli ya hawa waumini, lanattakhidhanna alaihim masjida, hapa katika eneo walokufa tutafanya sisi msikiti. Na hakuna aya yoyote iliyokanusha baada ya hapo. Mwenyezi Mungu alikomea hapo, na ina maana kwamba ilikuwa rai nzuri, na lau kama ingekuwa ni ya kukataliwa, Mungu angethibitisha kwamba haifai. Kwa hivyo Mungu kalinyamazia jambo. Asharu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mtume akilinyamazia jambo mahali ambapo ni makamu bayani, panapopaswa pabainishwe jambo, hiyo ni hujja. Kunyamaza kwake ni hujja kwamba jambo hilo ni jaiz. Kwa hiyo Mungu hakutoa ufafanuzi zaidi ya hapo, lakini hao ndio walioshinda wakasema pafanywe msikiti. Na utaona kwamba Sheikh Sha'rawi si katika wapinzani wa mambo hayo. Almarhumu Sheikh Sha'rawi ambaye kama tunavyosema mara nyingi alikuwa ni waziri wa wakfu Misri vile vile, na alikuwa msomi mashaallah, na ni mpenzi wa Ahlul Bait. Ni mtu alikuwa akitawasal katika marqad ya Sayyida Nafisa Misri, na vile vile pale panapotizamwa na baadhi kwamba ni katika rasi ya Imam Hussein. Kuna msikiti vile vile unaitwa Imam Hussein kule Misri. Ni katika maeneo ambayo akiwa na matatizo ilikuwa haendi katika darasa yake ila apitie kutabarruk. Katika tafsiri yake yeye hakuandika, bali alikuwa akitoa tafsiri. Wamekuja wameandika baadaye baada ya kufa yeye. Utaona kwamba alipokuja katika aya hii katoa maelezo mafupi tu, lakini wale walioandika wakaja kutia nakshi zao. Katika hizo nakshi ni kuonyesha kwamba Ibn al-Jawzi kasema hivi, kasema fulani hivi, kasema hivi, kuonyesha kwamba haijuzu. Haijuzu nini? Kujengea makaburi. Na kuna riwaya nyingine hata inasema Imam Ali ndo aliamrisha kuvunja makaburi yaliyojengewa na hivyo. Kwa hivyo Sheikh Sha'rawi alisema hivi, kwa nini wakasema lanattakhidhanna alaihim masjida, tutafanya hapa ni msikiti? Yeye anasema hivi, liyakuna mawdi'an lisujudi au liyakuna mawdi'an lisujudi lillahi walilibadati liyatanasaba ma'a hadhihi alayati al'azimati alkhalida. Haya ndio maneno yake, kwamba kwa nini walisema tutafanya hapa pawe ni msikiti. Anasema liyakuna mawdi'an lisujudi lillah, ili pawe ni sehemu ambapo Mungu atasujudiwa, walilibadati, na kwa ajili pawe ni mahala pa ibada, liyatanasaba maa hadhihi alaya alazimati alkhalida, ili panasibiane na hiyo ishara kubwa ya Mwenyezi Mungu ya hawa ashabil kahfi. Sheikh Sha'rawi akakomea hapo. Wao walipokuja chini wanasema qala Ibn Kathir, na ukishasikia qala Ibn Kathir katika hawashi anakuja kutengua haya, kwa maana ya kwamba kuleta riwaya sasa zinazosema. Al-Qurtubi vile vile kaleta riwaya nyingi zinazosema kwamba Mtume alikataza makaburi yasijengewe na hufanya kazi hiyo ya kwenda kuvunja makaburi.
Ili mradi kama tulivyosema, hatuko katika mjadala huo, bali anayesema kwamba haifai ndo anatakiwa alete hoja. Na mizani na kipimo cha kwanza ni Qur'ani, na Qur'ani inatuthibitisha kwamba watu walifaulu katika azma yao, na kila mufasiri anasema wale watu wema walisema lanattakhidhanna alaihim masjida, tutafanya msikiti hapa, na jambo likaachiwa hivyo hivyo. Anayepinga hivyo ndo anatakiwa alete hoja. Baba pakiwa na riwaya au hadithi, fa'rudhuhu ila alquran, tutaipeleka kwenye Qur'an, ndio kipimo kinachoweza kupima. Na suali la msingi ni kwamba kwa nini pasijengewe? Kuna riwaya wanazosema kwamba kwa sababu wasiokuwa Waislamu, Mayahudi wengine walikuwa wakijengea, kwa hiyo tunafanana nao. Katika kauli zinazosema ili pasiabudiwe watu wale, tutawatukuza, tutawaabudu. Kwa hivyo ni hofu kwamba tutamwabudu yule aliyezikwa pale. Lakini Waislamu wote wanakwenda Maka, kisha wanakwenda Madina kwenye ziara ya Mtume, na kaburi la Mtume liko katika msikiti wa Mtume, na swala zinasimamishwa na watu wanaswala. Kama ni sunna ya Mtume ingeanzia pale, na maulama wote wako pale. Hao wenye kupigania kwamba haifai pajengwe msikiti kwenye kaburi la mtu, si hilo la Mtume sallallahu alaihi wa sallam siliko, na msikiti mkubwa kabisa. Kikubwa alichofanya ni kuweka askari tu kwamba wakikuona umekumbatia sana pale wanakuambia wewe shirki, ndio kubwa wanalofanya. Lakini je, umemuona Muislamu akielekea wakati wa swala badala ya kibla akaelekea kwenye kaburi akafunga swala yake? Hakuna hilo. Kwa hivyo lipo pale, na siku atakaposema wanavunja, ndipo umma wa Kiislamu utasimama, kwa sababu haliingii katika akili ya umma wa Kiislamu kwamba haifai eti kwa sababu yule aliyezikwa mtukufu ataabudiwa pasi na Mwenyezi Mungu. Je, pakijengwa na asiabudiwe? Kwa hivyo hiyo ndio hali halisi tuliokuwa nayo, lakini ukweli hasa lengo ni kuvunja turathi za Kiislamu na historia. Na hapa ndipo wanaposema baadhi ya mufassirini kwamba neno arraqimu tuliolisoma mwanzo kwa maana ya maandishi, Mwenyezi Mungu katika aya tulioisoma kule alipotaja maandishi na hapa lanatakhidhanna alaihim masjida, wamesema baadhi ya mufassirin inaonyesha kwamba watu hawa ni watu waliokuwa wakijali historia. Kwanza maandishi ya kwanza yale arraqim, kuandika taarifa za ashabil kahfi ili zisipotee. Pili, kule kujenga jengo au msikiti katika eneo lao ili athari za kihistoria ziendelee kuwepo. Kwa hivyo ni watu waliokuwa wakijali historia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kwa kusema sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, watasema walikuwa ni watatu, wanne wao mbwa wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa taarifa za mjadala utakaotokea. Kwa hivyo panasemwa kwamba manaswara waliokuwepo walibishana na Waislamu kwa kusema kwamba walikuwa watatu, wanne wao mbwa wao. La, wengine wanasema la, baada ya kufa na wao wakahofu kuingia, walibaki kuchungulia tu katika pango, wengine wakisema ni watatu bwana, wanne wao mbwa. Kwa hivyo kuna kauli kama hizi. Wengine wanasema mjadala huu na ikhtilafu hizi zilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, watasema kuwa mabwana wale walikuwa ni watatu, wanne wao ni mbwa wao. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wayaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, na wanasema. Kwa hivyo hii kauli inaendelea, na wanasema ni watano, wasita wao mbwa wao.
Kisha Mungu anasema rajman bilghaibi, ni kurusha ovyo ovyo maneno. Neno rajmi lina maana ya rami, kurusha, na mara nyingi linatumika kwa kurusha mawe, lakini vile vile jara majra amthali linatumika kurusha maneno vile vile. Unaposema maneno ambayo hayana uhakika huitwa katika lugha ya Kiarabu rajmun bilghaibi, kwamba unarusha ovyo ovyo maneno, kwa maana hayana msingi wa hoja. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni kwamba hawakuwa watatu wanne wao mbwa wao, wala hawakuwa watano wasita mbwa wao. Sababu Mwenyezi Mungu anasema rajman bilghaib, ilikuwa mkurusha ovyo maneno, hawakuwa na hoja ya kuthibitisha hilo. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, na wanasema walikuwa ni saba, wanane wao mbwa wao. Baada ya maneno haya Mungu hakusema rajman bilghaib, bali rajman bilghaib imeingia katikati, kisha akasema sayaquluna sab'atun thaminuhum kalbuhum. Baada ya maneno haya Mwenyezi Mungu anasema qur rabbi a'lamu bi'iddatihim, sema wewe Muhammad, Mola wangu mlezi anajua zaidi idadi yao. Lakini pamoja na maneno haya, wengi katika mufassirina wa Kiislamu wa madhhabu zote wanasema kwamba hawa mabwana walikuwa saba, pamoja na riwaya nyingine na maneno mengine ya kusema walikuwa 21, lakini kauli iliyotiliwa nguvu na mufassiruna wote takriban kwa mujibu wa aya hii, na kwa sababu baada ya Mwenyezi Mungu kusema kwamba wanasema walikuwa saba wanane wao mbwa wao, Mungu hakusema rajman bilghaibi, basi hawa walikuwa saba. Hivi ndivyo inavyosemwa na wengi katika mufassirini kwamba idadi yao ilikuwa ni saba, lakini Mungu hakujazimu vile vile kusema ni saba tu, na ndio yale yale tunayosema. Mungu hana shida ya kubainisha idadi. Haya, walikuwa 100, kisha walikuwa watatu, kisha baada hapo nini? Kinachotakiwa ni yale mafunzo ya watu waliosimama dhidi ya batil, wakatangaza haki, wakawa tayari kuhama neema zote za duniani kwa ajili ya tauhidi. Sasa walikuwa 20, walikuwa 7, walikuwa 10, si muhimu. Pamoja na mjadala wote, Mungu hakusema ni wangapi, kana kwamba anataka kuwaambieni jamaa, idadi si hoja. Lakini kunaweza kuhisiwa kutokana na maneno ya Mungu kwamba walikuwa idadi fulani, lakini hiyo ni fudhuli yako tu, ni jitihada tu na kiherehere ambacho hakina maana, kwa maana ya kwamba hupati chochote kwa kujua idadi yao. Kwa hivyo Mungu hajatatua mzozo huo, wala hana haja ya kutatua mzozo wa idadi. Kwa hivyo Mungu anasema hivi, wayaquluna sab'atun, na wanasema ni saba, wathaminuhum kalbuhum, na wanane wao ni mbwa wao. Qul rabbi a'lamu biiddatihim, sema ewe Muhammad, Mola wangu mlezi anajua zaidi idadi yao. Ma ya'lamuhum illa qalilun, hawajui ila watu wachache, yani hawajui idadi yao ila wachache sana. Lakini vile vile hakuna maana wala faida ya kuwajua kwa idadi yao. Fala tumari fihim illa miraan dhahiran, usijadiliane nao ila majadiliano ya juu juu. Usijadiliane nao kuhusu ashabi kahfi au na idadi yao na mambo kama hayo, ila mjadala wa juu juu. Hapa mufassiruna wanasema yani uwe ni mjadala katika mambo tu yale ya msingi, si mjadala katika mambo ambayo hayana msingi, ya kipuuzi, hayajengi lile ambalo mnajadiliana. Kwa hivyo ukiingia katika mjadala, jadiliana nao mambo ya juu juu, kwenda ndani kabisa, ilikuwaje, majina yao yalikuwa vipi, mji ulikuwa wapi, mfalme alikuwa nani, walikuwa wanakwenda kununua chakula gani. Mijadala namna hiyo haina maana.
Kwa hivyo hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, wala tastafti fihim minhum ahada, na wala usiwaulize kuhusu ashabil kahfi yoyote katika wao, kwa sababu nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqqi innahum fityatun amanu birabbihim, masimulizi yetu ndio ya kweli. Kwa hivyo usimuulize yeyote katika wao. Haya tunayokupa wewe Muhammad yanatosha kwamba yenyewe ndiyo sahihi. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kwa kusema, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah, na usiseme kwa jambo lolote lile kwamba mimi nitalifanya kesho, ila atakapotaka Mwenyezi Mungu. Mufassiruna wanasema hapa hii inatokana na ile kauli ya Mtume mwanzoni mwa sura alipofuatwa na makufari wa Kikureishi, akaulizwa kuhusu ashabil kahfi, Dhulqarnain na roho, akasema nitakuambieni kesho. Walam yastathni, na hakusema insha Allah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamchelewesha siku 15, hakumpa taarifa. Kwa hivyo Mungu anamwambia hapa kwamba usiseme kwa jambo lolote kwamba nitalifanya kesho, ila atakapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio utamaduni wa Kiislamu huo, kwamba ukisema jambo kwa muda ujao umweke na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza kulitengua jambo lile. Kwa hivyo useme insha Allah. Kwa hivyo ilikuwa ni mafunzo kwa Mtume, lakini ni mafunzo kwa umma wa Kiislamu, na ndivyo ilivyokuwa utamaduni wetu. Kwa hivyo insha Allah iwe ni kutawakali kwa Mungu, kwa sababu anaweza kutengua jambo lako. Isiwe ni kwamba kwa hali hii na mipango hii Mungu atake asitake litakuwa. Ndio ile hadithi ya kwamba mpira bwana, imebaki timu zilizobaki ni timu za nchi moja ndio ziko katika fainali. Kwa hivyo Mungu atake asitake kombe letu, kwa sababu ni nchi mbili zinapambana za nchi za, yani timu mbili za nchi moja ndio zilizobaki. Kwa hivyo Mungu atake asitake kombe letu tu. Je, pakipita kiyama hapo? Kwa hivyo tutawakal kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba tuamini hata kama mipango yote iko tayari, Mungu anaweza kutengua. Hiyo ndio maana yake. Harusi ngapi zimeandaliwa dakika ya mwisho zikavunjika? Inawezekana harusi kila kitu kiko tayari, lakini pakapita zohali fulani pale, harusi ikafa. Aliyeugua akaugua akapelekwa hospitali, lakini harusi hakuna. Kwa hivyo ukishikwa na pressure, ukishikwa na nini, lakini Mungu kaingia kati kisha vurugu. Kwa hivyo insha Allah ni muhimu, lakini kama tulivyowahi kusema kwamba imeingia katika utamaduni wa Waislamu mpaka ikafikia katika maasi ya insha Allah ipo. Mtu anaahidiana na mwanamke kukutana, anambia insha Allah, wameahidiana kwenda kuzini kesho, insha Allah usisahau basi, kwa sababu insha Allah imeshakuwa katika utamaduni wao, inasema ovyo ovyo pia. Kwa hiyo Mungu anasingiziwa. La mwingine hataki kukusaidia, anakuambia insha Allah kesho, insha Allah kesho, lakini yeye kishaamua kabisa kwamba simpi. Kwa hivyo Mungu kasingiziwa tu pale insha Allah akitaka Mungu. Katika masala ya insha Allah, kusema insha Allah, swala hili liko katika hukumu za kifiqh. Kwa mfano, umemwambia mkeo anti taliqun insha Allah. Je, talaka inatokea au haitokei? Inakuwa haiwi. Mimi nimekuoa insha Allah, nimeioza nafsi yangu kwako, zawajtuka nafsi insha Allah.
Je, ile ndoa itatokea, itakuwa au haiwi? Nadhani inshallah tutamaliza darasa yetu kwa kisa ambacho Sheikh Jawadi Mughni alikuwa ni katika mujtahidin, na baada ya hapo anatoa baadhi ya hukumu katika hili neno insha Allah, kwa sababu Ibn Abbas katika riwaya ambazo zaidi ya moja ziko katika tafsiri al-Qurtubi, tutaona kwamba baada ya aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhkur rabbaka idha nasitu, afwan, wadhkur rabbaka idha nasita, na mkumbuke Mola wako utakaposahau. Yani ukisema kwamba nitafanya jambo fulani bila kusema inshallah, kisha ukakumbuka, sema inshallah. Hii ni moja katika tafsiri ya maana wadhkur rabbaka idha nasita, kwamba nikisahau kusema inshallah basi ni haraka niseme inshallah. Sasa Ibn Abbas anasema hata kama umesahau mwaka mzima, ukikumbuka baada ya mwaka sema inshallah. Hizi ni riwaya zimo katika tafsiri al-Qurtubi. Sasa Sheikh Jawadi Mughniya analeta kisa katika hili, anasema hivi katika husda za maulamaa, moja katika matatizo makubwa kwamba wanachuoni huwa na hasad sana. Sasa wakati wa mmoja katika watawala wa Banu al-Abbas, Al-Mansur alimweka karibu sana Abu Hanifa. Nu'man ibn Thabit alikuwa ni mtu karibu sana na Mansur, mtawala khalifa wakati huo. Alafu kulikuwa kuna alimu mwingine maarufu akiitwa Muhammad ibn Ishaq. Muhammad ibn Ishaq alikuwa maarufu, lakini yeye serikali haimpendi, na kwa hakika walikuwa wengi, isipokuwa wale waliokuwa maarufu ni wale walipokelewa na serikali, serikali ikawapa jukwaa, wakawa na mahala pa kusema, vitabu vyao vinachapishwa na serikali, wanatangazwa na serikali. Na ndio maana ukirejea historia kama tulivyosema, utaona kwamba Abul Hasani al-Ash'ari kwa nini alipanda mimbari akatubu mbele ya hadhara, kisha baada ya hapo vitabu vyake ikawa serikali inachapisha, inamuunga mkono, ikamtia nguvu. Sasa Muhammad ibn Ishaq hakuwa ni mtu wa karibu na serikali, lakini Abu Hanifa alikuwa mtu wa karibu. Kwa hiyo ikatokea wakati fulani wako wote katika majlisi moja, yuko Khalifa Mansur, Muhammad ibn Ishaq yupo na Abu Hanifa yupo na wengine katika Waislamu. Kisa kinasema hivi: faqad ruwiya anna al-Mansura kana yufaddilu Aba Hanifata ala sa'iri al-fuqaha. Mansur alikuwa akimfanya yeye ni bora zaidi huyu Abu Hanifa kuliko wanachuoni wengine. Fahasadahu ala dhalika Muhammad ibn Ishaq. Huyu Muhammad ibn Ishaq akawa na husda, akawa na choyo kwa kuona kwa nini huyu bwana kakwezwa sana na serikali. Wa fi dhati yawmin ijtamaa ma'an 'inda al-Mansur, siku moja wakakusanyika pamoja katika majlisi moja wakiwemo pamoja na khalifa. Fasala Muhammad Aba Hanifa, yule Muhammad ibn Ishaq anataka sasa amvunjie heshima Abu Hanifa. Akamuuliza Abu Hanifa biqasdi ifhamihi wa ta'jizihi, ili aonyeshe kwamba anataka kumuelewesha, kumfunza, lakini na kumshinda kielimu. Qala lahu, akamwambia, ma taqulu fi rajulin halafa billahi an yaf'ala kadha, unasema nini wewe kuhusu mtu aliyeapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba atafanya kitu fulani? In sakata alhalifu amada, ikiwa yule mwapaji atanyamaza kwa muda, kisha baada ya muda qala insha Allah, akasema insha Allah, ana hukumu gani? Kwa sababu hukumu za viapo zipo katika fiqh, kwamba ukiapa unatakiwa utekeleze lile uloapa, madhali si jambo la haramu, ni wajibu ulitekeleze kwa sababu umeapa. Sasa anamuuliza swali kwamba ni ipi hukumu ya mtu aliyesema nitafanya kadha, kisha baada akanyamaza, baada ya muda akasema insha Allah. Je, hii insha Allah inatengua kile kiapo au hukumu ya kiapo itakuwa vile vile anapaswa atekeleze?
Kwa hivyo suala hili karushiwa nani? Abu Hanifa, ili ashindwe au afedheheshwe kwa khalifa. Anasema hivi, qala Abu Hanifa, Abu Hanifa akasema tasihu al-yamin, kile kiapo kitakuwa sawa sawa, atawajibika kutekeleza hata kama baada ya muda alisema insha Allah. Anasema tasihu al-yamin wa yulzamu biha al-halifu lianna qawlahu insha Allah munfasilun anil yamin, kwa sababu yale maneno insha Allah yalikuja baadaye, baada ya kile kiapo. Kwa hivyo kile kiapo atahesabiwa kwamba ni wajibu atekeleze lile aloapa kwa ajili yake. Walau ittasala biha lam tanaqid, na lau pangeungana maneno basi asingewajibika. Yani lau angesema nitaswali rakaa mbili insha Allah, basi pale asingewajibika kwa sababu maneno yameungana. Haya maelezo ndio majibu ya Abu Hanifa. Sasa Muhammad ibn Ishaqa anataka kumtia fitna na Mansur, akamwambia hivi, kaifa wa Abdullah ibn Abbas jaddu amirul mu'minin, sababu huyu ni Banu Abbas Mansur. Anamwambia vipi unajibu namna hiyo na wakati Abdullah ibn Abbas babu yake na amirul mu'minin huyu Mansur? Anasema hivi, naam, anasema kaifa wa Abdullah ibn Abbas jaddu amirul mu'minin yaqsudu al-Mansur kana yaqulu yu'malu au ya'malu al-istithna. Vipi ili hali babu ya huyu amirul mu'minin Abdullah ibn Abbas anasema kwamba hiyo istithna, yani kusema insha Allah hata kama ni baada ya mwaka, ile yamini kile kiapo kitafanya kazi. Kwa hivyo wewe unamkhalifu babu yake na amirul mu'minin. Wa in kana ba'da sana liqaulihi ta'ala wadhkur rabbaka idha nasita. Kwa hiyo tayari kishamfitinisha na amirul mu'minin kwa sababu kamkhalifu babu yake amirul mu'minin. Faltafata al-Mansur ila Abi Hanifa wa qala lahu, Mansur akamwangalia jamaa yake Abu Hanifa akamwambia hivi, wa qala lahu asahihun hakadha qala jaddi, ni kweli hivyo ndivyo alivyosema babu yangu, yani Ibn Abbas. Qala Abu Hanifa na'am, ni kweli ndivyo anavyosema. Faqala lahu al-Mansur atukhalifu jaddi ya Aba Hanifa, wewe Abu Hanifa unakhalifiana na babu yangu? Sasa Abu Hanifa na yeye alikuwa mwerevu. Qala Abu Hanifa inna liqauli jaddika ta'wilan, yale maneno ya babu yako yana ta'wili. Ta'wili maana yake ni maelezo ya ndani ambayo hayako wazi, yanahitaji kufukua kidogo yaeleze. Akamwambia inna liqauli jaddika ta'wilan yakhruju ala sihha, inayoonyesha kwamba haisihi. Hiyo ta'wili inaonyesha kwamba haisihi, tusichukulie kwa dhahir. Walakin tuachane na hayo. Huyu Muhammad ibn Ishaqa wa ashabahu la yaraunaka ahlan lilkhilafa, wao hawaamini kwamba wewe ni khalifa wa jamaa. Muhammad ibn Ishaqa na jamaa zake hawakuoni wewe ni khalifa, liannahum yubayi'unak, wao wanakupa bai'a, thumma yakhrujuna wa yaquluna insha Allah, kisha wakishatoka wanasema insha Allah, yani wewe ni khalifa insha Allah. Sasa je, unachukua kauli ya babu yako? Maana ukichukua kauli ya babu yako, maana ni kweli ile insha Allah pindi wanapotoka itakuwa inatengua au haitengui? Kwa hivyo akamfitinisha Muhammad ibn Ishaq. Anasema shekhe, wa maana hadha ala madhhabihim annahu la bai'ata laka fi unuqihim, kwa madhhabu yao na itikadi yao hakuna bai'a, kwa sababu ile insha Allah baadaye inatengua. Kwa hivyo wakikupa bai'a, wakitoka wanaitengua kwa kusema insha Allah, wadhkur rabbaka idha nasita. Kwa hivyo anasema innahu la bai'ata laka fi unuqihim ala itibari anna Allah lam yasha laka al-khilafa, sababu Mungu hakutaka wewe uwe khalifa. Insha Allah utakuwa khalifa, lakini Mungu hakutaka. Famtala al-Mansur ghadaba, Akamgeukia sasa Muhammad ibn Ishaq kwa hasira. Waqala lijalawizatihi, akawaambia wale jamaa waliokuwa karibu, wale wanaofanya kazi za kuadhibu, khudhuhu hadha, mushiran ila Muhammad ibn Ishaq, mchukueni jamaa. Faja'alu ridaahu fi unuqihi, lile shuka alojifunga wakamfunga nalo shingoni. Wajarruhu ila alhabs, wakampeleka jela. Sasa Sheikh Mughniya anatoa tafsiri ya kifiqh, anasema wa bihadhihi almunasaba nushiru ila annahu idha qala qailun, kwa mnasaba huu tunaashiria kwamba iwapo msemaji atasema idha bi'tuka hadha insha Allah, nimekuuzia hiki insha Allah. Hukumu ya kifiqh hiyo kwamba nimekuuzia mkate huu insha Allah, nimekuuzia nyumba hii insha Allah. Au akisema hivi imraati taliqun insha Allah, mke wangu ni mwenye kuachika insha Allah. Mtu akisema namna hiyo, au wallahi la af'alanna kadha insha Allah wa nahwi dhalik, au akasema wallahi nitafanya hivi insha Allah. Ikiwa mtu atatamka maneno haya na mfano wake, idha qala mithla hadha yumda, patatizama. Fa in kana arada mujarradu tabarruki bismillah, ikiwa anachokikusudia ni ile inshallah yetu ile tulioizoea ya kutabaruku tu na jina la Mwenyezi Mungu, yani hajakusudia kufunga lile jambo, bali amekusudia yale mazoea yetu kwamba na Mungu naye anatajwa katika mambo yetu. Kwa hivyo insha Allah yake hakudhamiria kulifunga lile jambo na irada ya Mungu. Ikiwa ni hivyo lile jambo litawajibika liwe vile alivyosema. Kama ni biashara itakuwa, kama ni talaka itakuwa, kama ni nini kitakuwa. Kwa sababu inshallah yake pamoja na kuungana na yale maneno, makusudio yake haikuwa ni kulifunga na irada ya Mwenyezi Mungu. Nadhani tumeelewana. Kwa hivyo anasema hiyo haitoleta tatizo lolote ikiwa kasdi ni kutabarruku na jina la Mwenyezi Mungu. Fa alayhi an yaltazima bima qala, kwa hivyo atalazimika ashikamane na yale aliyoyasema. Kama ni biashara iwe ni biashara, kama ni talaka iwe ni talaka na mfano wake. Kisha anasema lianna alkalama wa hadhihi hiya alhalu yakunu fi hukmi almutlaq almujarrad an kulli qaid, kwa sababu hayo maneno yatakuwa hayajafungwa na chochote, bali kusema insha Allah nia yake ilikuwa ni kutabarruku na jina la Mwenyezi Mungu. Wa in qasada at-ta'liqa haqiqatan fala yulzimuhu shay'un, lakini akikusudia insha Allah kweli kwamba wewe mke wangu nimekuacha insha Allah, haiwi talaka. Ikiwa amekusudia insha Allah kwa maana hasa ya kulifunga lile jambo na irada ya Mwenyezi Mungu, kutaka kwa Mungu, basi ile talaka haitokuwa. Na kuuzia nyumba yangu hii insha Allah, hiyo biashara hakuna. Nadhani tunasikia hukumu kwa mujibu wa Sheikh Mughni, na yeye alikuwa mujtahid na alikuwa qadhi kule Lebanon. Kwa hivyo anasema wa in qasada at-ta'lika haqiqatan fala yulzimuhu, kwa hivyo basi yakunu kalamuhu wa adamuhu min haythu al-athar ash-shar'i sawa, maneno yake hayatokuwa na athari yoyote ile ya kisheria. Nadhani ana maelezo mengine marefu, inatosha kwamba tumepata hukumu hiyo. Tukomee hapa. Nasallallahu al-auna wa tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam, kama kuna swali.
Naam, Sheikh.
Naam, bismillah.
Niko na swali moja dogo kuhusu hawa Ashabul Kahf.
Naam.
Hao walikuwa ni katika yani kizazi cha nani?
Allahu a'lam. Kwanza ndio katika yale tunayozungumzia kwamba pia hakuna maslahi sana kujua walikuwa ni kizazi gani, lakini mufassiruna wanasema hawakuwa Waarabu Bali panathibitisha kwamba majina yao kama yalivyotajwa na baadhi ya mufassirin ni majina ya Kiajami, yani ya watu ambao si Waarabu. Kuna wanaosema kwamba walikuwa Mayahudi, lakini ni kizazi cha nani? Allahu a'lam. Naam.
Naam.
Bismillah.
Nilipokuwa nazungumzia hicho kisa, kuzungumzia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomaliza maswali kama haya, akamwambia nitawajibu kesho, kwa anakosea.
Naam. Naam. Naam.
Na sisi Mashia huwa tunasema kwamba mtume ni maasum, hakosei, wakitumia aya ya kwamba aliharamisha asali, vitu kama hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Sasa tukija kwenye aya hiyo hapa, tuone labda wanaweza tena wakasema kwamba mtume alikosea.
Kosea mtume, bali tunachokizungumza ni eneo ambalo